Na kina mama kutoka eneo la Kikumini, Kibwezi, kaunti ya Makueni wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti na serikali kuu kuzindua kitengo kipya cha afya ya uzazi katika kituo cha afya cha Kikumini. Kitengo hiki kitaongeza uwezo wa kituo hicho kutoka watoto 6 hadi 25 wanaozaliwa kila mwezi. Naibu Gavana Lucy Mulili anasema uwekezaji huo unalenga kusongeza huduma bora za afya ya uzazi karibu na wananchi, huku Daktari Edward Serem akisema uboreshaji wa miundombinu ya uzazi utapunguza vifo vya mama na mtoto kwa kuhamasisha wajawazito kujifungulia katika vituo vya afya.
Made a resolution that we want to improve the health care of women and newborns. Kwa sababu there have been mothers who have been dying during pregnancy, during delivery and after delivery, na other watoto ambayo wanazaliwa.
The county government of Makueni, working closely with our partners, has significant investments to improve maternal and child health care services. At the Makueni Referral Hospital, we have established a modern neonatal intensive care unit, NICU, to care for critically ill newborns.